Moja ya changamoto ambayo unaweza kukutana nayo kwenye maisha ni watu ambao ni wabinafsi. Na mara nyingi watu wa binafsi wanaweza wakasababisha usifurahie maisha, kwa sababu wanaweza kuwa wanafanya vitu ambavyo ukweli ni kwamba havina faida kwako, lakini vina faida kwao, tena faida kubwa sana. Sasa unaweza ukawa nao watu nyumbani, unaweza ukawa nao ofisini, wakati mwingine hata ni marafiki zako wa karibu. Na kuna dalili au ishara au vitu ambavyo ukiviona kwa mtu ujue huyu mtu ana hali fulani ya ubinafsi ndani yake. Cha kwanza kabisa, watu wa binafsi ni kwamba hawataki ufanye maamuzi ambayo yanakusaidia wewe au yanakupa furaha. Yaani wakigundua kuna maamuzi fulani unataka kufanya ambayo kiuhalisia hayo maamuzi yana faida kubwa sana kwako, lakini kwao hayana faida, huwa hawawezi kusapoti, watakukatisha tamaa na kwa namna yote wanaweza wakakukwamisha. Yaani wao wanataka maamuzi yote utakayoyafanya, either yawe maamuzi ya kazi, au maamuzi ya kwenda kuishi wapi, maamuzi kama ya kwenda kusoma, maamuzi ya kibiashara. Wanachoangalia sio wewe hayo maamuzi yanakusaidia namna gani, ila wanaangalia maamuzi wao yatawasaidia kiasi gani. Wakigundua hayo maamuzi yanawaletea athari, yanawaletea madhara, hawakusapoti kabisa. Ukimwona mtu wa namna hii, ina maana huyo mtu ana hali ya ubinafsi fulani ndani yake. Yaani yeye anataka maisha yako yote uishi kwa kumfaidisha yeye na sio wewe kwa kwenda kusonga mbele. Na mara nyingi ukifanya yale maamuzi kama hawajakusupport, hata kama yana faida, hawatakusupport hata kama wana uwezo wa kufanya hivyo kukusupport. Ukikutana na mtu wa namna hii, ujue huyu mtu ana ubinafsi ndani yake, na ina maana lazima uwe naye makini sana. Lakini jambo la pili ni kwamba watu binafsi wana tabia ya kukubebesha mizigo, na wanakubebesha mizigo kiwango ambacho utachoka sana kwenye maisha. Na mizigo hapa namaanisha watakubebesha lawama inapotokea changamoto, lakini mzigo mwingine watakubebesha ni kuhitaji vitu kutoka kwako, kwa mfano fedha. Ni watu ambao watakuwa na demand nyingi sana, na ni watu ambao unakuta ukiwaambia hawana wanalalamika, wanakulaumu, hata kama ulishawahi kuwasaidia siku moja, lakini siku zingine zote zinazoendelea watakuwa ni watu ambao wanakulaumu kila wakati na kila saa. Ukikutana na mtu ambaye kila wakati ni mtu ambaye anataka kubebesha tu mizigo, na hapa unakuta shida zake anataka kumshughulikia yeye, lakini wewe ukiwa na uhitaji haonekani, ukiwa na shida kutaka kusaidiwa haonekani, lakini kila siku anataka usaidie, anataka kumsaidia yeye, saidia watoto wake, saidia biashara yake, saidia ndugu yake. Yaani ni mtu ambaye kila wakati anakuja kwa demand kwako, na siku ikitokea umeshuka chini kimaisha, mtu wa namna hiyo umuone kabisa, anapotea kabisa, hutajua hata kama alikuwa ana exist. Huyu ukimuona ujue ni mtu binafsi. Tatu, ni mtu ambaye hajali hisia zako. Yaani yeye anajali tu hisia zake. Yaani ni mtu ambaye anaamini kwamba wewe uchukie, uumie, ulie, haimuhusu. As long as yeye anaendelea kufaidika, basi atatulia. Yaani mtu wa namna hii anaweza akafanya kitu kikakuumiza, lakini asijali kabisa hisia zako. Lakini wewe ukifanya kitu kitakachomuumiza, anataka kila mtu maisha yasimame, vikao viwepo, atamwambia kila mtu, atalalamika kwa kila mtu, ataonyesha kwamba wewe sio mtu sahihi. Yaani kiufupi ni kwamba atakunyanyasa katika kiwango ambacho hutawahi kukidhania kwenye maisha yako. Huyu mtu maana yake ana ubinafsi ndani yake, kwa sababu mtu anayekupenda atajali pia hisia zako, lakini mtu ambaye ni binafsi hatajali hisia zako. Hawa ni watu ambao ukiwa unaumwa, ukiwa unateseka, ukiwa una maisha magumu, ukiwa umepata na majanga, hawatajali kabisa. What they care ni kuhusiana na hisia zao. Ukiona mtu ajali hisia zako, yani anajali kile anachokipata tu kwako, lakini ajali hisia zako, huyu mtu ni hatari sana, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akakuacha unakufa hivi anakuona na asifanye chochote cha kukusaidia, kwa sababu amejaa ubinafsi ndani yake. Na mwisho kabisa ni kwamba watu binafsi ni ngumu sana kuwapata nyakati zako za maumivu. Ni watu ambao ukipitia kipindi cha maumivu huwezi kuwaona, yani wanapotea kabisa. Ni watu ambao utawatafuta hautawaona. Haijalishi wewe ulipatikana kwao kwa namna gani. Ulikuwa kwenye misiba, ulikuwa kwenye ugonjwa wao, ulikuwa kwenye matatizo ya ndugu zao, familia zao au watoto wao, kazi walipokuwa wana kazi uliwasaidia sana ukawasupport. Lakini wewe siku ukiwa kwenye changamoto ya maisha, my friend, hautawaona kabisa. Utawatafuta kwa kila namna, lakini hautawaona. Ni watu ambao watapotea. Mwingine anaweza taka kuzimia simu mpaka unashangaa, unasema huyu mtu mbona mimi nilijitolea sana kumsaidia, mbona yeye anisaidii? Ndio ubinafsi. Ubinafsi maana yake ni kwamba mtu anajali maisha yake peke yake na mambo yake, hajali mambo yako. Muda pekee ukimwona anajali mambo yako ni kwa sababu katika kujali mambo yako anapata faida fulani ya kumsaidia pia katika maisha yake. Ni muhimu sana kwenye maisha yako kujua kwamba unaweza ukawa na mtu uko naye karibu sana, unaishi naye, mko pamoja, lakini ana ubinafsi ndani yake. Na kitu kingine ambacho utakiona ambacho kwa mtu binafsi ni kwamba Huwa kila wakati na kila saa mambo mazuri ambayo yangeweza kukusaidia wewe anakuficha, hakushirikishi. Yaani inawezekana akawa kuna fursa iko mahali, hakuambii. Yaani hata kushirikisha matatizo tu, lakini fursa hakuambii. Akiona kuna mahali unaweza ukafanya kitu kikakutoa hatua moja kwenda nyingine, hakuambii. Unakuja kukisikia kitu kwa mtu mwingine na yeye alikuwa anakijua. Kwa maneno mengine, alikuwa hajali kesho yako itakuwaje, hajali uwezo wako utakuwaje, hajali kuinuka kwako kutakuwaje. Watu tunao maofisini, tunao nyumbani, tunao kwenye kazi zetu za kila siku, tunao kwenye maeneo ya kibiashara, wapo tunao hata kwenye nyumba za ibada. Ni vizuri sana kuwajua ili pia ujue namna ya kudili nao, kwa sababu la sivyo unaweza ukajikuta kwenye changamoto nyingi na kubwa sana ambazo zinaweza kukufelisha katika maisha yako. Sijajua kama wewe umeshakutana na mtu wa namna hii kwenye maisha yako, na unaweza ukatusaidia kujua unadili nao vipi, ili pia na sisi tujue namna ya kudili nao hao watu binafsi kwenye maisha yetu. See you at the top.